Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mungu anatupenda, ametujalia uzima na afya tele katika siku nyingine tena ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2026, siku ya Jumapili. Watu wa Mungu, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, natakiwa twende tukapate tafakari ya neno la Mungu. Mtu wa Mungu unayenifuatilia kupitia akaunti zangu za Facebook, kupitia WhatsApp, kupitia YouTube channel. Naomba tuimbe kwa pamoja wimbo unaopatikana kwenye kitabu kitakatifu cha Tenzi za Rohoni ambao unaitwa Usinipite Bwana. Karibuni watu wa Mungu, tuimbe kwa pamoja. Asanteni sana. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Watu wa Mungu, tumuombe Mungu asitupite katika maisha yetu ya kila siku. Tuombe Mungu asitupite katika kazi zetu za mikono za kutuingizia kipato cha maisha yetu ya kila siku. Ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Mungu aweze kutupita tukimuomba. Tumuombe kila mmoja asitupite katika maisha yetu haya ya damu na mwili. Kiti chake cha rehema twakitazama, magoti twapiga pale, tusamehewe. Yesu, Yesu, e Bwana unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Asante sana watu wa Mungu kwa kuimba pamoja nami katika siku hii ya leo ya Jumapili. Ninaomba twende kusoma neno la Mungu kutoka Agano Jipya, Injili iliyoandikwa na Petro wa pili mstari wa 3 mlango wa 9. Naomba mtu wa Mungu kila mmoja afungue Biblia takatifu, afungue Petro wa pili mstari wa 3 mstari wa 9. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana kwa kuwatangulia. Petro wa pili mstari wa 3, mstari wa 3 mlango wa 9, nami nitasoma kwa kuwatangulia watu wa Mungu. Nao unasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine walivyokuwa wakidhani, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Nitarudia tena, watu wa Mungu. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kuwa hakukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Watu wa Mungu, na tuombe. Asante Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tunasema asante kwa siku nyingine tena tuliweza kupata kibali cha kuweza kutafakari neno lako. Tunaomba e Mungu ukatuwezeshe kutafakari neno hili lisipite bure, bali likaweze kutuongoza katika maisha yetu katika siku ya leo na Siku zingine Mungu zinazotujia katika maisha haya ya uzima. E Mungu, tunasema asante kwa kuwa Mungu unatupenda. E Mungu, kanitumie kama chombo tu kuweza kuliwasilisha lile neno linalopatikana katika Biblia yako takatifu, katika utatu wako mtakatifu. E Mungu, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mwenyezi Mungu anatupenda, ametupa somo ambalo linapatikana katika waraka wa pili wa Petro ambao ni mstari wa 3 na mlango wa 9. Watu wa Mungu, yawezekana unamwomba Mungu vitu vingi sana. Umemwomba Mungu akujalie afya, umemwomba Mungu akujalie uchumi ulio bora, umemwomba Mungu akujalie katika kazi zako za mikono, umemwomba Mungu akujalie katika masomo yako, umemwomba Mungu akujalie katika mazingira au maeneo mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa neno la faraja katika siku hii ya leo ya kwamba wana wake tunamuomba yeye, lakini ametuambia kupitia Petro wa pili kwamba yeye Bwana hata hakawii kuitimiza ahadi yake. Mungu anatupenda sana kwa kuwa tunamtegemea yeye, tunamuomba yeye, tunampelekea yeye ahadi zake, ahadi zetu, ili yeye aweze kututimizia katika maisha yetu ya kila siku. Lakini yawezekana umekata tamaa na kuona kwamba pengine Mungu hayupo, au pengine Mungu hasikii kilio chako, au pengine Mungu hasikii maombi yako. Lakini Bwana anasema ya kwamba yeye anayasikia, kwamba yeye hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kwamba yeye anakawia. Watu wa Mungu, moyo wenye uvumilivu ndio wenye kupokea, moyo wenye kukiri ndio wenye kupokea, moyo wenye unyenyekevu ndio wenyewe unaopata baraka tele kutoka Mungu. Lakini Mungu anasema ya kwamba tupate toba takatifu. Yawezekana sisi tunamkosea sana Mungu kimawazo, kimaneno na hata kimatendo, na pengine hatukustahili kulitaja jina lake takatifu, lakini tunalitaja kwa kuwa Mungu ni wa upendo, tunalitaja kwa rehema zake tu zilizokuu, kwa kupitia mwana wake Yesu Kristo aliyeweza kuangwa msalabani na kufa na kuzikwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Mwenyezi Mungu anasema hapendi mtu yoyote apotee. Watu wa Mungu, Mungu hapendi mtu yoyote aliyemuumba kwa mfano wake apotee katika dhambi, bali anatoa nafasi kwa watu hawa, kwa kila mmoja aweze kusikia neno la Mungu na aweze kufikiria toba. Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Hivyo Mungu anatupenda sana na anatukumbusha yeye kwamba tufikirie toba. Yawezekana tunamkosea sana Mungu kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu, kwa matendo yetu, lakini kwa kuwa tu wazima wa afya bora, Mungu anatuahidi kwamba tuifikirie toba, toba ambayo itatusababisha sisi tuone uwepo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Yawezekana unaishi maisha mazuri sana na unaona kama kwamba Mungu yeye anakupenda wewe kuliko watu wote, au yawezekana unaishi maisha magumu sana huku ukimtegemea Mungu mpaka ukidhani kwamba Mungu hayupo na wala hayupo katika maisha yetu ya kila siku. Lakini Mungu anakusudi katika maisha yako wewe mwanadamu, anakusudi katika maisha yako wewe, anakusudi katika maisha yangu. Lakini Mungu anapenda moyo wenye kuvumilia, Mungu anapenda moyo wenye kutii na moyo wenye usikivu kwa ajili ya kulitafakari neno lake. Asante sana watu wa Mungu, naomba katika siku ya leo tuifikirie toba. Kama tumemkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno na kimatendo, tuombe toba takatifu. Mwenyezi Mungu aweze kututakasa ili tuwe wana wake, maana pasipo toba sisi tu wachafu, na Mungu anasema miili yetu ni hekalu takatifu, na yeye hawezi kukaa palipo na uchafu. Naomba watu wa Mungu katika siku ya leo niishie hapa, lakini naomba tuombe toba kwa pamoja. Karibuni sana. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa Neno hili fupi la siku ya Jumapili waweza kupata kibali matakatifu machoni pako. E Mungu, uliwaandikia watu waweze kuona ya kwamba wewe Mungu hukawii wala huchelewi kutimiza ahadi zako, lakini Mungu umetuambia kwamba wewe hufurahii mtu aweze kupotea mpaka tuweze kufikiria toba. Baba yetu wa mbinguni, tunaamini wana wako tunakukosea wewe kimawazo, kimaneno na hata kimatendo. Tunaomba ukatusamehe na ukatutakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo iliweza kumwagika msalabani kwa ondoleo la dhambi zetu. E Mungu, bali neno lako takatifu na kwa msamaha wako wa mwanao Yesu Kristo, tukaendelee kutenda mema, tukaendelee kutenda mambo yote ya kumtukuza Mungu kwa matendo yetu, kwa fikira zetu na kwa maisha yetu ya kila siku. E Mungu, tupende wana wako, tukumbushe tusizifikirie dhambi, bali tuzikimbie dhambi. E Mungu, ili uendelee kuwa nasi katika maisha yetu ya kila siku. E Mungu, tunaomba ukatimizia ahadi zetu, kwa sababu umesema wewe huchelewi na wala hukawii. E Mungu, tumekuomba mambo mengi, watu wako hawa, watu wa Mungu wamekuomba wewe vitu vingi. E Mungu, tunaomba ukakwenda kuvitimiza sawa sawa na mapenzi yako. E Mungu, tunaamini neno lako si bure, neno lako ni taa katika maisha yetu ya kila siku. E Mungu, katutangulie na ukatutie nguvu. Tunakwenda kuenda kinyume na nguvu za mwovu Shetani ambazo ndizo ambazo zinatusukuma sisi kukukosea wewe Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Tunakwenda kuzivunja vunja katika siku ya leo na siku za usoni. E Mungu, tupate kushindwa katika jina la Yesu Kristo Kristo hai. Bali Mungu atufanye wapya katika maisha yetu haya, na mwana wako wa pekee aliyeomba msalabani akawe kiongozi wetu, akawe kiongozi kwenye kila kitu, akawe kiongozi kwenye maisha yetu, akawe kiongozi kwenye fahamu zetu, akawe kiongozi kwenye matendo yetu. E Mungu, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mkuu kupita vitu vyote. Jamani, watu wa Mungu, tushirikiane wote kusema Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Watu wa Mungu, nawatakia Jumapili njema yenye baraka tele. Asanteni sana. Mungu awabariki. Oh, trash.